Hatua ya nusu fainali. Chairman, mambo vipi?
Mambo tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Ulikuja kama umepooza lakini unamaliza kwa kuchangamka eh?
Sijapooza, tulikuwa tunakaa tunamuomba Mungu atusaidie. Hatua hii tuliyofikia ilikuwa ni hatua ngumu. Tumekwenda mara kadhaa, lakini tunamshukuru Mungu safari hii tumekwenda tena kwenda kwenyewe.
Hapo ndo nataka nizungumzie hapo.
Sio bahati nasibu.
Maneno yalikuwa mengi, hatuvuki, hatuvuki, lakini hatimaye tumevuka.
Labda wataka kuvukwa wao.
Vizuri lakini. Bwana Dr. Mumba, kidogo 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 neno lako mara baada ya kuvuka.
Ndio. Kwanza tunawashukuru mashabiki. Tuliwaambia wao ni mchezaji wa 12. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzito. Umeona wachezaji wamepambana. Al Masry sio timu rahisi, timu ngumu. Wamecheza mechi ngumu, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefanikiwa.
Umefurahi umalizika?
Nimefurahi sana na hii ni zawadi kwa wanasimba wote, wa zamani, wa sasa, wote.
Uliahidi nini kilikupa nguvu kaahidi na hatimaye kimetimia?
Ni morali ya timu, morali ya timu, wachezaji walikuwa wanaitaka mechi na nafikiri umeona watu walikuwa wana ari kubwa, na kama sio ubora wa Al Masry wangekula goli 7.
Shukrani sana.
Asante sana.